Niwaambie ukweli kabisa. Sema. Nyinyi watu wa huku wa Kabwe, kwa Aida Khenani mmempa imani. Lakini Aida Khenani amewapa busara. Mmenielewa vizuri eh? Aida amewapa busara, ninyi mmempa imani. Imani hii mmeilinda kwake, Mwenyezi Mungu atawabariki asubuhi, mchana na usiku na asubuhi. Sijawahi kuona mimi, nilikuwa nasoma tu vitabu kwamba ukitaka kuishi lazima uwe na furaha. Furaha mliokuwa nayo kwa Aida Khenani, aise, mtaishi milele mpaka Mungu atakuja. Sijawahi kuona kweli kabisa, mnatoka mbali kule, mnacheza, mnakimbia, mnarudi, mnakimbia, mnarudi, mnakimbia, mnarudi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kwa majina naitwa Tabia Lugano Mwakikuti. Tabia Lugano Mwakikuti. Nilikuwepo rufaa pale. Nilikuwepo, mimi ni muuguzi, taaluma yangu ni muuguzi. Nilikuwepo rufaa pale, nikamwomba Mungu wa miaka 54 ilivyofika, nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda, nikaomba kustaafu, lakini nilikuwa bado nimeanza toka 2005 nikiwa mwenezi wa BAWACHA. Sasa miaka 5 lazima uzunguke katika mikoa mitano, lazima utembelee majimbo yote 31. Nitawachoma sindano saa ngapi wauguzi? Katika nchi ya Tanzania nataka nimfungue masikio kina mama. Tanzania haimpendi mama mjamzito, haimpendi mtoto wa siku moja, haimpendi mzee. Ndipo laana ilipoingia. Nchi zilizo wenzetu walio nchi zilizoendelea, haiwezekani. Mungu ametupa asali na maziwa. Kweli ziwa liko hapa, lakini leo mama mjamzito unamwambia leta shilingi 10,000. Kweli inaingia akilini? Miaka 61 bado wakina mama wanalia. Mtoto wa siku moja ambaye hajakuchotea maji unamwambia alipie mtoto mdogo mwenye homa wa siku moja hajachota maji. Una akili timamu wewe kweli? Wazee wa nchi hii, wazee wa nchi hii walilolitumikia taifa lao kwa uaminifu. Leo mpeleke mzee hospitalini utashangaa. Mzee kwa mfano baba anaumwa njia ya mkojo, mwambie operation yake utakavyochanganyikiwa. Ndani ya 500,000 mpeleke rufaa 900,000. Baba hana mtoto hata mmoja, watoto saja wote walikufa ukimwi, hana mtu yoyote wala mjukuu hana. Leo huyu baba satafia ndani. Je, laana haijaingia? Wakati wenzetu Marekani ndio wanajenga liholi, wanaajiri wauguzi waliostaafu, wanahudumia wazee wale. Sisi ndio tunatamani wafanye. Unaona tuko salama? Mama akiwa mjamzito, baba naye anakuwa mjamzito. Mama halali. Mawazo, atajifunguaje? Atajikuwa salama? Sasa hivi mpaka watu wanashangaa, wanaume hata nguvu za kiume hawana. Mawazo. Mawazo, mawazo. Nimeongea neno gumu, nimeliongelea hili neno gumu, ninajua. Nimeliongelea hili neno zito, ninajua watu.
Wapi na wapi. Babu yangu alikuwa na wanawake 9. Babu yangu. Sisi kwenye ukoo wetu hatuchangishi watu wengine, ni sisi tu tunajichangia. Maana babu yetu alikuwa na wanawake wengi, alikuwa na nguvu, magonjwa alikuwa hakuna. Sasa hivi wameleta wenyewe magonjwa ili tuwapatie madawa yao feki, tuwapatie tunanunua dawa kwao. Hayo ndio wanatuletea. Ndio maana nasema sasa hivi wazee wana shida. Msiwachukie kina mama, ukafikia ametoka kwa mwingine, no, ana mawazo. Wakina mama, wakina mama, ikataeni CCM. Kama kuna mtoto yeyote hapa ni wa CCM, akamwambia mzazi wake, baba unatuletea laana ndani. Kama kuna mtoto wa CCM hapa akamwambia mama yake, mama unatuletea laana ndani. Itafika kipindi umeshafariki, ulizikwa, watoto au vitukuu vyako vitakukataa, kaburi litakataa. Watasema hivi, bibi alikuwa atambui kwamba alikuwa anaibiwa? Bibi alikuwa hajui kwamba anaibiwa? Ndio maana kuna watu wengine ambao hawapendi wazazi wao. Mimi nakaaga nao. Kwa nini? Mimi mtoto anipigiaji simu, kwani huko CCM hakutaki? Anaogopa watoto wake wasije wakamkataa. Anaogopa kwamba wewe baba yako ulikuwa hujui kama anaibiwa. Mama yako alikuwa hajui kama tunaibiwa. Sababu anayaona maisha toka mdogo. Msione watoto wadogo hao. Ili taifa litakuwa kali sana, litatisha, maana litakuwa linashangaa. Kwani mtoto mdogo anaenda kufanyia operation 600,000, akajachota maji yako katoto. Alafu sasa hivi konde zimeshaachana. Utasema kakaangu sijui ndio yuko sijui ukuu wa wilaya yako atakuchangia, atasema mama pigana na hali yako. Kwa sababu wewe unamshangilia umwambie kweli. Nataka niwaambie Bwana Yesu alivyokuwepo hapa duniani hakumsamehe mnafiki. Alimsamehe mzinzi, alimsamehe jambazi, lakini mnafiki mpaka aliondoka hakumsamehe dhambi zake. Nataka niwaambie, juzi nilikuwa Mbarali, nilimwambia RPC. Nilimwambia RPC juzi nilikuwa Mbarali, jimbo la Mbarali, mkoa wa Mbeya. Nikamwambia RPC na alikuwepo. Nikamwambia RPC, wananchi hawa wanakukimbia, unaona ni sawa? Mimi nimeshangaa hapa ni hapa sijaona mnawakimbia, sijui hawapo, sijui wapo. Nikamwambia OCD, sio vyema wananchi kukukimbia wewe. Sio vyema RPC wananchi kukukimbia wewe. Wewe wananchi wanapaswa kukukimbilia, lakini sasa hivi Watanzania wamefikia kipindi wanakimbia mapolisi, wanafikiri sijui wako salama. Si sawa hiyo. Mwananchi anamkimbia polisi kwa sababu ya mateso yao ya uongo. Kwa mfano yule kiongozi wangu mwazina wa mkoa eti mwaini. Kweli mama mchungaji ni mwaini huyu kweli jamani? Inaingia akilini? Wanajizalilisha hawa. Mi kazi sipendi hiyo. Yaani sipendi kabisa. Ni aibu. Ni aibu. Na kama na mtoto wako ni polisi mwambie vitu vingine kataa. Ina maana hawajaenda vipaimara, hawajaenda madrasa, hawajaenda hata kwamba wajifunze neno la Mungu kwamba kuua ni dhambi. Ni kweli mapolisi wana 10 commandment, lakini zingine zichunguze wewe mwenyewe, wage na hizi, kuwa na hizi. Mimi nimekuzaa mwanamke hapa, nimekuzaa ukiwa timamu, nimekuzaa ukiwa timamu. Leo unaenda unatuma vitu vya hovyo, leo nakubali. Haya, unaenda kumuua, amekwambia kamuua Mwakikuti, ni kweli unaniua, lakini aliyekutuma amejenga majumba South Africa, amejenga South, amejenga huko Kongo, amejenga majumba. Wewe amekupa nini? Sifa. Yaani amekupa sifa eh? Punguzeni hizo 10 commandment mapolisi, punguzeni, tumieni akili za kuzaliwa kutoka tumboni kwa mama zenu. Acheni mambo ya kutumwa.
Sana hii ni mbaya sana, lakini niwape pole sana ndugu zangu. Oktoba 29, poleni sana.
Tuna misiba.
Labda hamjaathirika nyinyi, lakini ndugu zenu wameathirika. Huenda ndugu zenu hawajaathirika, lakini majirani zenu wameathirika.